God in my life.
katika maisha yangu. Na nashukuru Mungu
And I want to thank God
ni kwa sababu ya siku ya leo.
because of today.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
Nimekuwa nauliza Mungu
I've been asking God,
hii message yenye nimefundisha
this message that I've taught,
na sikuwa ni it is not a program nilikuwa nimeiplan.
it is not something that was in my plan. Sikuwa nimepangia,
And then I was asking God.
nilikuwa namuuliza Mungu.
The first day when I came,
Siku ya kwanza nilipokuja,
I knew I was coming to preach just that day,
nilikuwa najua kwamba nitahubiri siku hiyo moja tu
na iwe imeisha hapo.
and it ends there.
So the following day, I got before God.
Siku iliyofuata nikaenda mbele za Mungu,
I asked God to give me another message for that day.
nikamwambia Mungu anipe ujumbe mwingine.
But something surprising is that
Kitu kilichonishangaza ni kwamba
what God gave me the first day,
kile Mungu alinipa siku ya kwanza
it is not coming to an end.
haijafika mwisho bado, haijaisha.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So nauliza imetoka wapi?
I'm asking, where is it coming from?
Then tunaona Mungu kweli, he had a purpose.
And truly I can testify that God alikuwa na kusudi.
He is the one who plans for us.
Yeye ndiye anayetupangia.
Sometimes you can plan good things.
Wakati mwingine unaweza kuwa na mipango mizuri, lakini unapoenda kule chini
When you go to the ground, it won't happen.
halitendeki.
But when you invite God
Lakini unapomhusisha Mungu
to speak on your behalf,
kuongea kwa niaba yako,
he does it very successful.
anafanya kwa mafanikio makubwa.
Mimi na furaha sana.
I am so happy.
And today,
Na leo
pale tutaendelea,
where we are going to continue, naamini Mungu kwamba baada ya leo,
I believe God, after the end of today, maybe in my thinking,
labda katika mawazo yangu
I may end the topic today.
huenda nikamalizia leo.
That is to my thinking.
Hiyo ni kufikia mimi, lakini sijui kuhusu mpango wa Mungu.
But I don't know about the plan of God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when he finish today, give me another message tomorrow.
Nikimaliza leo, kinipa ujumbe mwingine kesho, lakini najua Mungu alikuwa amepanga
But I know God had already planned. And we are going to the Word of God.
na tutaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu.
Let us pray.
Tuombe.
Our Lord Jesus,
Bwana wetu Yesu Kristo,
we love you and we adore you.
tunakupenda na tunakuadhimisha.
We are here because of you.
Tuko hapa kwa sababu yako.
We have left everything to come to you because we want to receive from you.
Tumeacha kila kitu kuja kwako, maana tunataka kupokea kutoka kwako, tunataka kusikia kutoka kwako,
We want to hear from you. We want to see you leading us.
tunataka tukuone ukituongoza.
Father,
Baba,
may your Holy Spirit come down.
Roho Mtakatifu atutembelee.
May the spirit of revelation,
Wacha roho ufunuo,
the spirit of understanding,
roho ufahamu
and the spirit of receiving and restoring
na roho kupokea na anayerejesha
what you have taught us.
kile umetufunza.
Father, let every message, let every word that you speak to us this evening,
Baba, wacha kila ujumbe, kila neno unalotunenea jioni ya leo,
may it stick into our life.
Baba, likadumu katika maisha yetu,
May it work in us.
lifanye kazi ndani mwetu,
May it bring a change in our life.
lete mabadiliko katika maisha yetu, maana neno lako nasema
Because your word says, you brought us to this world that we transform the world, not to be conformed by the world.
ulituleta katika dunia hii ili tubadilishe ulimwengu, si tufuatishe namna ya dunia hii, lakini hatuwezi bila wewe.
But we cannot without you, God. But we ask you, Lord, as you speak to us, ensure that every word
Lakini tunakuomba unaponena nasi, hakikisha kwamba kila neno linabaki ndani ya mioyo yetu na ndani ya nia zetu,
will remain in our hearts and in our minds, that we continue to meditate the word of God,
ili tuendelee kulitafakari neno lako Mungu,
that we continue to meditate the message day in and day out, for the glory and honor of your name.
ili tuendelee kutafakari ujumbe usiku na mchana, kwa ajili ya utukufu na sifa zako.
As I stand before this congregation, I'm just but a vessel.
Naponena na kusanyiko hili, mimi ni chombo tu, nitumie Bwana kama chombo kifaacho,
Use me, Lord, as the right vessel, that I may release what you have given me, what you are just about to release to your people.
ili niachilie kile ulichonipa, kile ambacho uko karibu kuachilia kwa ajili ya watu wako.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, so shall it be.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndivyo itakavyokuwa. Amen.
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 Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Nataka kuanza na kuuliza swali leo,
I want to ask a question as I start.
because I believe most of us have gone through that.
Maana naamini wengi wetu tumepitia hiyo.
Hakukosangi viruka njia, hakukosangi viruka njia.
You will not find people who are a bit confused.
But I know
Lakini najua
many of us have gone through that.
wengi wetu wamepitia hiyo.
Na hii nataka kuuliza, nani ameoa na harusi?
I want to ask, who got married through a wedding?
Through wedding. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata wale ambao waliolewa na kuoa bila harusi.
Even those who got married without a wedding,
I pray that
naomba kwamba
isiwe ni ile mtu alienda kujaribu na hivyo ndo akawa ameingia.
it shouldn't be that you were trying to do trial and error and then you got into marriage.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
I hope you had a discussion and a talk
Naamini kwamba mlikuwa na majadiliano na mazungumzo kabla muingie
before joining that couple.
katika ndoa hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu hapo ndo niko na swali
Because that is where I have a question.
na hapo ndiko na ujumbe.
And that is where I have my message.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Topic yetu ni moja tu.
Our topic is one,
The theme of this conference.
ambaye ni ujumbe, mada ya kongamano la mwaka huu.
Amen.
Amen.
Ya uhusiano wako na Mungu.
Your relationship with God.
Sasa kipindi cha uchumba,
During courtship,
kwa wale ambao wameoa na harusi, nitaomba mmoja tu anijibu. Wewe ni pastor au ni pastor, hiyo ni mmoja anijibu tu.
whether you are a pastor or not,
Kipindi cha uchumba
the time of courtship,
huwa ni cha kazi gani?
what is the essence of that period of time?
Courtship period.
Uchumba.
No, anybody can answer me.
Mtu yeyote anaweza nijibu.
Yes? Stand up.
Simama.
Sema. Kujuana.
To get to know each other.
Any other answer?
Kuna mtu ana jawabu lingine?
The purpose of courtship. What is the purpose of courtship?
Makusudi ya uchumba ni nini?
Yes? Kwani tulifanya kuiba?
Kwani mlichukua njia za mkato?
The purpose of courtship.
Makusudi ya uchumba ni nini?
Mimi nilifanya courtship from 2009 to 2012.
I did courtship from 2009 up to 2012.
Is when I got married.
Hapo ndipo nilipooa.
2009 to 2012, mwezi wa 4 is when I got married to the same lady, and I have not seen anyone since that day until today.
Mwaka 2009, month of April, I got married in 2012 April. Binti yule yule. Na sijaonana na mwingine tangu wakati ule.
And that's why nauliza, kipindi cha courtship kazi yake huwa ni nini?
Na ndio maana nauliza, what is the importance of the period of courtship?
Wewe amenijibu vizuri na tumempigia makofi kweli.
She has answered me well. Did you clap for her?
Tumempigia. Oh, thank you so much. Umefanya harusi? Bado? Thank you so much.
Sir,
Yaani tumejibiwa na mtu ambaye bado hajajibu. Na mimi sasa hata nataka nipate jibu kwa mtu ambaye amepitia.
I want to get answered by a person who is married.
Bwana asifiwe.
Amen.
Courtship. What is the purpose of courtship?
Uchumba. Kusudi la uchumba ni nini?
I need an answer. And I can't go on if I don't get an answer.
Nahitaji jibu. Siwezi kuendelea pasipo
Purpose of courtship. Anybody can answer.
kusudi la uchumba ni nini?
It's free.
Mtu yote anaweza kujibu.
Kujua mapenzi ya Mungu is also good.
To know the will of God ni muhimu.
Amen. Kujua mapenzi ya Mungu, that is good. Kwa sababu kipindi cha courtship inaweza fika mahali mkaachana.
Because Because you
itakuwa si mpango wa Mungu.
can leave each other, you can separate during courtship.
That is right.
Kwa hivyo yuko sahihi.
Bwana asifiwe. Na afadhali kuachana wakati wa courtship kuliko kuingia.
Amen. It is better to break the courtship, the relationship during courtship than to get hurt in marriage.
Courtship is a very nice process.
Uchumba ni kitu muhimu sana.
Don't be hurry.
Usiwe na haraka.
Love that time of courtship.
Tumia ule muda mzuri wa uchumba.
Na ukiutumia vizuri itakusaidia.
And if you use it well, it is going to help you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do I say so?
Kwa nini nasema hivyo?
In courtship time,
Katika wakati wa uchumba
you will be able to know,
utaweza kujua.
even before you know, at the courtship time, you will have time to pray
Wakati wa uchumba utakuwa na muda wa kuomba
and continually ask God to confirm to you.
na uendelee kumuuliza Mungu akuthibitishie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Time of courtship is the best time.
Wakati wa uchumba ni wakati unaofaa,
And that's why in prayer you involve your spiritual father.
na ndiposa katika maombi muhusishe babako wa kiroho.
Courtship, you will never succeed without working hand in hand with your spiritual father.
Uchumba hautawahi fanikiwa pasipo kufanya kazi na baba yako wa kiroho.
If you need to succeed in courtship,
Kama unataka kufanikiwa katika uchumba, tembea na babako wa kiroho.
work with your spiritual father. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I always advise my youth,
Huwa nahimizaga vijana wangu, anayekuja kwako na abishe mlango, usiwe mwepesi wa kusema ndio.
whoever comes to you and knocks the door, don't be faster to say yes. Okay? Even telling him, I'm not ready,
Hata ukimwambia kwamba siko tayari, ni mtihani,
is an exam. And exam is always very good.
na mtihani ni mzuri.
Even Jesus was given an exam.
Yesu alipewa mtihani na aliposhinda vitu vikafanya kazi kwa faida yake.
And when he succeeded, things worked good for him. But sometimes,
Lakini wakati mwingine
when someone knocks the door, somebody says, oh, God has come for me.
mtu anapobisha mlango anasema Mungu hatimaye Mungu amenitembelea.
Thank you, God. And that's why many people are not virgin today.
Na ndiposa watu wengi si mabikira leo.
Why?
Kwa nini?
Because of that.
Kwa sababu ya hiyo.
You are not desperate. I'm saying you are not desperate.
Wewe hauna tamaa. Nasema wewe hauna tamaa.
As far as God lives, you are not a desperate.
Kadri Mungu aishivyo, wewe si mtu ambaye una tamaa.
Disparate. Sio tamaa, disparate.
Yaani wewe si mtu uliye na shaka au haraka.
Imeisha. Tumaini, hauna tumaini tena. Yaani umekosa tumaini. Umefika, yaani ni kama ambao umefika mwisho. Usipokubali yeye, hautolewa tena.
Ni kana kwamba yeye ndiye amebaki.
Hakuna hata unazaliwa kesho asubuhi.
La.
Saa hiyo wakati wanakuambia hivyo unakuta anazaliwa.
They get born again. When he is telling you that another one is being born.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, kila mtu ana mtu wake.
Everybody has a person set aside for them.
Alafu kuna one spirit
Kuna roho moja
ambayo inawafanya wengi wanakimbia kuingia.
which makes many to run and enter into that.
Nasema kwamba wanaume ni wachache
They say that men are few
na wanawake ni wengi.
and women are more.
So if you don't accept the one who will come first,
Kwa hivyo kama hutakubali yule atakayekuja wa kwanza, utakosa mtu wa kuoa.
you will lack somebody to marry you. That one is a big no.
Hiyo ni la kubwa.
That one is a big no.
Hiyo ni la kubwa.
Why?
Kwa nini?
When God created a man, when God created Adam, he only brought one rib from that man and he made a woman.
Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipomuumba Adamu, alileta tu ubavu mmoja kutoka kwa mtu yule na akamfanya mwanamke. Amen.
That means what?
Inamaanisha nini?
There is no woman, there is no lady without a husband.
Hakuna mwanamke, hakuna binti pasipo mume.
And that's why the Samaritan woman was told, even the men you have are not yours.
Ndiposa mwanamke Msamaria akaambiwa, hata yule uliye naye si wako,
Why? Kwa sababu wake alikuwa yuko.
because her husband was there set aside for her.
Praise the Lord. Lakini amechukua wa watu.
She had taken somebody's husband.
Every man has one person.
Kila mwanamume ana mtu mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Courtship time
Wakati wa uchumba, it will help you
itakusaidia to know the kind of person the man or the lady is.
kujua aina ya mtu, mme au binti ni nani.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Courtship time
Uchumba
is no time for testing the ground.
Si wakati wa kujaribu jaribu.
Hello?
Halo.
Courtship time is not testing time.
Wakati wa uchumba si wakati wa kuonja,
It is time to know better the kind of person you want to live with, the kind of person you want to give your heart.
ni wakati wa kumfahamu aina ya mtu unayetaka kuishi naye, aina ya mtu unataka kumpatia moyo wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is he the right person?
Je, kweli ni mtu wa sawa?
Je, ataweza kukutunza vizuri?
Will she take good care of you or will he take good care of you?
Praise the Lord. That's why nasema kwamba basic points, be prayerful and walk with your spiritual father.
Ndiposa anasema kwamba jambo la msingi ni kuwa mtu mwombezi na kutembea na babako wa kiroho
And also the spiritual fathers should not be those ones who say, before my daughter married, I have to do fast.
na pia mababa wa kiroho.
They're there.
Na wasiwe wale wazazi wa kiroho watasema kwamba kabla kijana wangu aoe, sitawataja, nawajua ambao wamefanya
Yes, I know them. And I know them. I don't mention names, but I know who have done that. That before I give this, I bless you with this man,
kwamba binti yangu kabla nikupeane kwa kijana huyu,
I'm the one to open the door.
mimi ndiye nitafungua mlango wa kwanza. Wapo.
But I'm talking about a righteous marriage.
Nazungumzia ndoa takatifu.
Yeah. Courtship time is a very nice time.
Wakati wa uchumba ni wakati mzuri sana,
And for you to succeed in courtship time,
na ili uweze kufanikiwa wakati wa uchumba
you must have a partner.
lazima uwe na mtu wa kutembea naye.
Kama mimi nilipata msichana Rabai,
I got a lady from Rabai.
from the day one, I had to get my closest friend, a brother.
Kuanzia siku ya kwanza nilikuwa nachukua rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu,
And every time I needed to meet with my sweet heart now,
na wakati nilipotaka kukutana na gashumba wangu
we had to sit together.
tulikuwa tunakaa pamoja na yule ndugu.
Sometimes I tell even sit there on that table.
Wakati mwingine namwambia yule ndugu, wewe utakaa ile meza, wewe chukua kunywanga chai, sisi tuko hapa
Take tea there. And we are also here. We are discussing our own secret things.
najadili mambo yetu sisi ya kisiri, lakini kuna mashahidi.
But there are witnesses. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Those are preparation times.
Hayo ni majira au nyakati za maandalizi.
Kuna tabia zingine huwa zimefichika
There are some habits that are hidden
and you cannot know them.
na huwezi kuzifahamu,
But the more you meet
lakini kadri mnavyozidi kukutana
and then opening up your eyes,
na kisha unafungua macho yako,
eyes and ears,
macho na masikio, listening and also observation.
ukisikiza na wewe mwenyewe ukitazama. Praise the Lord.
Praise Bwana Yesu asifiwe.
Observation
Kuangalia
and seeing and hearing.
na kuona na kusikia.
Hearing is you are hearing from the closest people,
Kusikia unasikia kwa wale watu walio karibu na yule mtu,
the kind of person you want to give your life to.
yule mtu ambaye unataka kushare au kushiriki maisha yako naye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then at the end time, when you make decision
Na utakapofanya maamuzi unasema ndio, hiyo ndio itakuwa ndio ya kweli.
to say yes, that yes will be yes. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na sisemi kwamba kama ulikimbia inaweza tengenezeka. Our God is a God of love.
I'm not saying that if you rushed it cannot be fixed.
God can do it again.
Mungu anaweza fanya tena. Amen.
Na si ati mwingine hapo hapo.
And not another person, the same same person.
Unajua once umeingia, umeingia.
When you enter into marriage, you have entered. There is no reverse gear.
That is all. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna tabia huwa zimefichika.
There are habits that are hidden.
But when you know them,
Lakini unapozifahamu,
utakaa kwa maombi. Then you see, will I be able to walk with these characters?
you will live in prayer and unaanza kumuuliza Mungu, je, naweza kutembea na tabia hizi?
Will I be able
Je, naweza
to Have peace such characters.
Kuwa na amani na aina ya tabia hii.
And if you will not, that is the time you say,
Na kama huwezi, huo ndo wakati una kanyaga kubwa kubwa.
praise the Lord, na unaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. You leave that person alone.
Lakini si kukimbilia kuonja.
But you shouldn't be quick to test.
Na wengi ambao wanaonjanga katika courtship,
And those who have sex during courtship, that relationship ends there.
ndoa huwa inaishia hapo. Hiyo ndoa hata wakija wakioana, uaminifu hautakuwepo.
And even if they get married, they won't trust each other.
Na kama kuna shida katika ndoa ni uaminifu ukiwa haupo.
And if there is any problem in marriage, it is when there is no trust between the couple.
Let us read the book of Genesis
Tusome kitabu cha Mwanzo
chapter 2.
mlango wa pili. Mwanzo mlango wa pili
I think we are starting from verses 15.
mstari, nadhani tutaanzia mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Yes.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ile utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake.
Praise. Hata usiende huko.
Amen.
Hapo imetosha. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akamuumba
God created man, mwanadamu,
man, alafu akamtengeneza a partner
and God made a partner for him in the Garden of Eden.
na akaweka kwa Edeni. Lakini kabla hajamtengeneza mke,
But before God gave him a woman,
akamwambia huyu mwanaume
he told this man,
amewekwa mahali pazuri, bustani, mahali pazuri, pana mambo mazuri, lakini anamwambia hapa kula kila kitu,
he was set in a beautiful place, a garden, a good place. It had beautiful things. But he's telling him, this place, you can partake everything.
take everything,
Chukua kula kila kitu.
lakini mti wa katikati
But there is a tree in the middle.
usikule matunda yake, wala usiguse majani yake.
Don't eat that tree. And don't touch its leaves.
Na siku ile utafanya hivi,
And the day that you're going to do that,
utakufa hakika.
you will die for sure.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Utakufa hakika.
Surely you will die.
Sasa wakati wa courtship
During courtship,
utaweza kuelewa
you are going to understand
tabia ambazo
the habits that
mtu yuko nazo,
your partner has
ndio uamue kwamba hizi tabia, kwa sababu nimempenda, hizi nitadili nazo polepole.
so that you can make a decision. If I love this person, you can decide to deal with those habits slowly by slowly, because you have loved that person.
Kwa sababu Waswahili wanasema samaki mkunje akiwa bado,
There is a saying that says you must do things while they are still, you are able to do them, because there is a time when you are not able to fix anything.
akikauka. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa katika ndoa
In marriage,
kuna vitu ukijua,
there are things that if you know them,
unamwambia kwamba hii na hii na hii sitaki.
you tell him or her, this and this and that, I don't want to see it.
What you hate, you openly speak it out.
Kile unachochukia unakinena kwa uwazi.
Because when you allow it to continue,
Maana unapokiruhusu kiendelee,
itakuja kuharibu uhusiano.
it is going to destroy your relationship.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakati umekijua, unakitafutia suluhisho mapema.
But if you have seen and you have known that thing, you find a solution to that problem.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengine wanasema, nakuvumilia,
You know, there are people who say that trying to persevere.
naivumilia, labda itabadilika, itabadilika.
I'm persevering. He will change or she might change.
Then kule mbele wanasema tabia umekuwa nayo miaka mingi sana,
And then you start saying, you have been doing this for a very long time.
ulinisaidia aje kuiondoa?
How did you help me to get rid of it?
Kama hukunisaidia, so what?
If you didn't help me, kwa hivyo itakuwaje?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, mimi naenda kwetu.
I'm going to our home.
Unaenda kwenu kwa sababu ya tabia ndio uliona kitambo na hukuisaidia nayo.
You are going home because of the character. A character that I saw a long time ago and you didn't make any effort to change it.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read in the book of Romans
Tusome kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 7.
8:7.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 7. Romans chapter number 8 verse 7. This is what the Bible says. Warumi 8:7 inasema hivi: kwa Mungu, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Haitii sheria ya Mungu
wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kuitii.
It does not obey the law of the Lord and it can never obey the law of the Lord. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Hapo hapo. Lakini Roho wa Mungu akikaa ndani yenu,
When the Holy Spirit resides in us,
mwili hautakuwa na nguvu,
the body will not have strength.
mwili hautakuwa na uwezo
The body will not have the ability
ya kushinda
to defeat
mambo ya kiungu,
the things of God in our lives.
kwa sababu mwili ni wa vitu vya duniani,
Because the flesh is for the perishable things, the things of the earth.
lakini roho ni ya vitu vya kiungu.
But the spirit belongs to the things of God.
Na ukiwa Roho wa Mungu amekaa ndani yako,
And if the Holy Spirit lives in you,
the body is no longer alive.
mwili hautakuwa hai.
Mwili utakuwa umekufa.
The flesh, or rather the body, will be dead.
Umeshaigusa mwili wa maiti?
Have you ever touched the body of a dead person?
Anasikianga chochote?
Do they feel anything?
They don't. Praise the Lord.
Hawahisi chochote. Bwana Yesu asifiwe.
So now when you are living in the spirit,
Wakati unaishi katika roho,
your body is like the dead body.
mwili wako unakuwa kama mfu.
Haiwezi tamani.
It cannot desire.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that is how we are supposed to be as Christians.
Na hiyo ndo namna, hivyo ndivyo tunapaswa kuwa kama Wakristo.
If we have to succeed, that is how we are supposed to live.
Kama tunahitaji kufanikiwa, hivyo ndivyo tunatakiwa kuishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati umeingia katika ndoa,
When you enter into marriage,
ni vizuri uwesema wazi kwamba this and this and this sitaki kwangu.
it is good. You must be very clear and very straightforward.
If it will be better, if it will be better, you change this habit, this habit,
Kama itakuwa vyema, ubadilishe hiyo tabia, tabia hii na ile na ile nyingine,
this habit, and that it can be done well in the courtship time.
na hiyo inaweza fanyika vyema katika uhusiano wa uchumba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, in the relationship of God, the relationship of you and your God,
Sasa katika uhusiano wa Mungu, kati ya uhusiano kati yako na Mungu,
the relationship of us and our God,
uhusiano kati yetu na Mungu wetu,
also our God.
vivyo hivyo Mungu wetu,
Alituita tukiwa wenye dhambi
He called us while we were sinners,
na akatuleta katika nyumba yake tukiwa wenye dhambi.
and He brought us into His house while we were sinners, and He continues to cleanse us.
Anaendelea kutusafisha. How does he clean us?
Anatusafishaje?
When you know that this, anything that God doesn't want,
Unapojua kwamba kitu hiki ama chochote ambacho Mungu hapendi, unamuuliza Mungu akusaidie
you ask God to help you so that you may come out
ili utoke, ukiache, utoke na uachane na hicho kitu.
of that sin. Si hata hujaokoka.
It is not as if you are not born again.
Nasema kwamba wakati Mungu anakufuata kule unaombea mtu
When
kubali Yesu, Warumi 10:9.
In the book of Romans chapter number 10 verse 9.
Unamwelekeza hiyo kitabu anamaliza. Spiritually, nasema ameokoka.
Kiroho. Kiroho nasema is born again.
But there are things inside.
Lakini kuna vitu ndani yake havijakombolewa.
They are not delivered. They will only be delivered through the hearing and the hearing of the word of God.
Vitakombolewa kupitia kusikia na kusikia ya neno la Mungu.
That is where an entry point of faith shall come in.
Na hapo ndipo chanzo au kiingilio cha imani inakuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the more you hear the word of God, you know the things, hata tabia, hata mavazi, kuna mtu anakuja kabisa amevaa kanguo kama mshika tight.
Kadri unavyosikia neno la Mungu, they are even dressing.
Kwake yeye kama mwanadamu comfortable.
To that person as a human being, she is not very much okay.
And you cannot chase that person out because she has not yet known the word of God.
Na huwezi mfukuza mtu yule, maana hajajua bado,
He has not yet known about God.
hajajua kuhusu Mungu.
Hajajua Mungu anataka nini hasa kwake.
She does not know or he does not know.
But as he listens to the word of God,
Lakini kadri anavyosikia neno la Mungu, he will or she will begin to know.
ataanza kujua. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Mungu alitupenda hivyo tukiwa wenye dhambi.
Because God loved us as we were.
Na hiyo ndio sababu alituendea msalabani.
And that is why he went to the cross with our sins.
Kwa hizo dhambi. Hizo dhambi hazisafishiki pale nje, zinasafishika ukiwa ndani.
These sins are not cleansed out there. They are cleansed while you are in church.
Na ukiwa hapo ndani ndio unaanza kuondoa moja moja.
And while you are in church, you start dealing with one after the other.
Lakini baada ya kusikia, leo unasikia hiki,
But after listening, after hearing this today,
unasikia kimekuhunt
and you feel like this one has really touched you.
mpaka mwisho. Me, by the way, I used to go to church
And mimi nilikuwa naendaga church, maana babangu
because my father is the one who invited the first missionary.
ni mmoja wale watu walioalika wale wamishinari wa kwanza.
The first missionary kwetu, the whole of that constituency.
Wamishinari wa kwanza, sehemu ile eneo bunge lile lote la Rabai.
Alikuwa anatoka, no, kwetu ni si Rabai. Missionary alitoka Rabai.
Amen.
Usinipeleke huko, ni kwa kina mke wangu.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa missionary wa kwanza alitoka hapo Rabai.
The first missionaries came from Rabai and they came to Bamba.
Akaja kwetu Bamba. Akalala mji mmoja hapo Bamba town.
They slept in a certain city, a place in town.
The following day akafukuzwa.
Siku iliyofuata they were chased away.
He was one person.
Alikuwa ni mtu mmoja.
Si useme he was one person.
Akafukuzwa.
A man.
Mwanadamu, mwanamume.
So alipofukuzwa
When he was chased away,
akatoka na bagi yake akilia.
he left with his bag crying.
My father was assistant chief by then.
Babangu alikuwa naibu chief wakati huo.
Na alikuwa ametoka nyumbani amekuja madukani.
He left the village and he had come to the town.
Akakutana na mzee.
He met this man.
Mzee analia.
The man was crying.
So akamsalimia na akamchukua na akampeleka nyumbani kwetu na akampatia room.
He greeted him and invited him. He took him. He took him to his house. He gave him a room.
Akamwita mama.
He called his wife, Mama, and told her, this is a man of God.
Akamwambia huyu ni mtu wa Mungu. Can you imagine, huyo the first missionary ndio ameleta mambo ya Yesu.
Huyo ni missionary wa kwanza. Brought the news about Jesus.
Wakati huo hakukuwa na mambo ya Yesu.
There was nothing about Jesus at that time.
Akamwambia, you will sleep here.
Kilala hapa.
Then in morning you go and do your missionary.
Asubuhi naenda unafanya kazi yako.
When you come, mama, mshughulikie mzee.
Naporudi, mama, take care of this man every day.
Awe kila siku. Fika umshughulikia, alafu aende missionary.
Take care of him his gospel.
So akahubiri injili sehemu kubwa huko kwetu.
He preached in a very big area in our He was given a place in our house.
Akapewa mahali hapo nyumbani kwetu, katikati ya boma, akaweka kanisa hapo.
He started a church there.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that is how salvation came to our place.
Hivyo ndivyo wokovu ulivyokuja kwetu.
So mimi nami, kwa sababu nilizaliwa katika boma inajua Mungu, I was going to church.
And now because I was born in a family where people knew God, I would go to church.
And I used to go to church.
Nilikuwa naenda kanisani.
But mpaka ukakuwa mkubwa,
Until I grew up,
naenda church, lakini naenda church, baadaye naenda kufanya mambo yangu.
we go to church. I would go to church afterwards and go on with my business.
So I'm in church, but I'm still outside because I've not yet known
Niko kanisa, lakini nilikuwa bado niko nje. Maana sijajua
what salvation is.
wokovu ni nini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I When time came,
Wakati mpaka wakati ukafika, Mungu akanichagua.
and God chose me. So watu walikuwa wakiniona, huyu ameokoka, mtu wa kanisa.
When people saw me, they knew that I'm born again. He's a man of the church.
But I know about church.
Anajua
I'm doing my own things outside.
nafanya vitu vyangu nje kila siku.
Even today, there are people in the church.
Hata leo kuna watu kanisani, lakini wanapotoka nje wanafanya vitu vyao,
But when they go out, they do their own things. Because they were born in a church.
maana walizaliwa kanisani.
Praise the Lord. Acha nikwambie, being born in the church, you are not, it's not that you are being saved.
Let me tell you, kuzaliwa kanisani haimaanishi kwamba umeokoka.
It is until you come up a point,
Ni mpaka ufikie mahali
you go to the book of Romans 10:9.
uende kwa kitabu cha Warumi 10:9.
Through that, you will receive salvation.
Kupitia hiyo utapokea wokovu.
Nataka kusema nini?
What am I saying?
Mungu unampokea,
God, we receive him.
kuna mipaka huweka.
There are boundaries that he sets for us.
Alimwambia Adamu, Adamu, nimekuweka katika Edeni.
He told Adam, Adam, I have given you the place, the Garden of Eden.
All good things are here.
Vitu vyote vizuri vipo hapa.
Eat.
Kula.
Nobody will question you.
Hakuna mtu atakaye kuuliza.
But the day you will touch this tree,
Lakini siku ile utagusa mti huu,
you will eat the fruits of this tree.
utakula matunda ya mti huu, hiyo ndo siku utakufa.
That is the day you will die. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
These things God does. Why?
Vitu hivi Mungu huvifanya kwa nini?
Because He needs us while we are righteous.
Maana anatuhitaji wakati tukiwa wenye haki.
He's trying to avoid us.
Ni wakati wa anajaribu kutukinga.
Kutukinga kutoharibika kwetu na kukosa kufika katika makusudi yake.
He protects us so that we may not be distracted and so that we may not miss his purpose.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So today, there are 6 or 7 things I want to speak that God hates a lot.
Kwa hivyo leo kuna vitu sita au saba ambavyo nataka niseme ambavyo Mungu anachukia sana.
Because when you do anything among them, my friend, relationship with your God will totally end.
Maana unapofanya chochote kati ya vitu hivyo, rafiki, uhusiano wako na Mungu utaisha kabisa.
There are things that God totally hates.
Ni vitu ambavyo Mungu anachukia.
When you know them, when you put them in your heart, when you put them in your mind, as you are walking, knowing the things that God hates, they will help you
Unapovijua, unapoviweka ndani ya moyo wako, unapoviweka kwa akili zako, unapotembea ukijua vitu ambavyo Mungu anachukia, atakusaidia,
to remain close to your God.
itakusaidia kuishi karibu na Mungu wako.
Let us read in the book of Proverbs 6:16 to 19.
Tusome kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 hadi wa 19.
I want to speak about 6 or 7 things
Nataka nizungumzie vitu sita au saba ambavyo Bwana anachukia.
that God hates. And these are the things, if you will be careful, even in the courtship time, you will know them.
Na hivi ndio vitu kama utakuwa makini hata wakati wa uchumba utavijua
And you will give the orders earlier.
na utapeana maagizo mapema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Giving orders earlier is avoiding to break the relationship later.
Utapeana maagizo mapema ni kuzuia kuvunjika kwa uhusiano wako baadaye.
Baadaye.
Yes.
It is good to know the orders
Ni vyema kujua ile mipaka
as early as possible.
mapema iwezekanavyo. Oh yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukijua ya kwamba
When you know that
mke wako
your wife
hapendi ukitapatapa,
doesn't love, doesn't like you are here today, you are there tomorrow,
leo uko pale, kesho uko pale, and you are for that marriage, you have no option but to quit,
na uko ndani ya hiyo ndoa, hautakuwa na uamuzi mwingine
to detach yourself
lakini kujitenganisha na vitu hivyo.
from that. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But you know the things you cannot know them while you're outside.
Huwezi kuvijua vitu hivyo ukiwa nje, utavijua ukiwa ndani.
You will know them while you are inside. Don't confuse from the first day.
Usichanganye kuanzia siku ya kwanza.
I said when you are coming the first day,
Nikasema siku ya kwanza unapokuja kwamba
there are things you are going to, God tells you leave them.
kuna vitu ambavyo Mungu anakuambia wacha navyo, lakini kuna vitu vimefichika.
But there are things that are hidden. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amesema kwamba ukimaliza kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa Maisha yako umefanya nini? Umeokoka.
Umeokoka.
But are you really saved?
When you confess that you are born again,
Are you really saved? Salvation comes after hearing and hearing and hearing the word of God.
amen.
So you are already inside.
Uko ndani tayari.
Okay?
Amen.
So when you are inside, there are things you should also deal with them.
Unapokuwa ndani, kuna vitu unapaswa kukabiliana navyo, na vitu hivi
And these things, you will be able to deal with them
utavikabili
while the Holy Spirit is in you.
wakati Roho Bwana yu ndani yako.
In the guidance of the Holy Spirit, you will be able to overcome them.
Kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu utaweza kuvishinda, lakini pasipo Roho Bwana
But without the Holy Spirit, you will never be able to overcome them.
hautawahi kuvishinda,
You will never be able to overcome them.
hautawahi kuvishinda.
And that's why we have read that book,
Na ndiposa tumesoma kitabu hicho
Romans 8:7.
mahali tumesoma Warumi 8:7,
You will not. Hautaweza kabisa.
you will not.
But with the Holy Spirit, you will overcome them.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utavishinda.
Let us read hiyo kitabu tulikuwa tunasoma.
Mithali 6:16 hadi 17, 19. That is Proverbs chapter number 6 verse 16 to verse 19. This is what the Bible says. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, anaye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Yes. Yeah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya kiburi.
Haughty spirit,
Proud, pride.
kiburi
It's something that God hates.
ni kitu ambacho Bwana anakichukia.
Kudharau wengine.
Looking down upon others.
Hata uko na nini wewe? What do you have?
What do you have? Huh? What do you have?
Those are the things ambazo Yesu hataki.
Hizo ni vitu ambavyo Yesu hataki.
Na ukiwa na tabia ya kiburi,
And when you are too proud, ndugu yangu,
my friend, hautapendeza machoni pa Mungu.
you will never please God.
Hizi tabia 5 ama 6, 7
These things, these seven things that are mentioned here, when you have those things,
ukiwa nazo, harufu yako
your smell,
inanuka mbaya
you will smell bad.
na Mungu hatakukaribia.
And God will never draw near to you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sisi kama polisi
As police officers,
huwa na harufu tukisikia
there is a smell that when we hear it,
inatuambia hapa kuna bangi.
it tells us that there is bhang in that place, or marijuana.
And I know hata nyinyi mnajuanga harufu ya bangi.
I know even you know how bhang smells.
Na unajua wale wanavuta bangi pia nao walijua tunajua.
And you know those who smoke marijuana, they know that we know.
Na hata majirani mara nyingine wanajua na wanapiga simu polisi.
And even the neighbors sometimes know and they call us.
Ndio wanaenda kuchukua, wanachoma kitu inaitwaje?
Bang.
Ubani.
And they go and buy something and they burn it.
Ubani una kazi nyingi, kuna watu wanaitumia.
Incense. It has different uses.
Wavutaji bangi wanatumianga hiyo kuchoma ili harufu ibadilike. Ukipita utasikia harufu ya bangi.
Those who smoke marijuana burn incense so that when you go through that place, you will not hear the smell of bhang.
Watu wengine nao pia, familia nyingine ya Ismail
And the other family of Ismail,
wanatumianga hiyo kuchoma
they burn that incense
kuvutia majini.
to attract demons.
Kwani yani ni kama ni attraction ya majini, because wao wanaamini ya kwamba kuna majini mazuri
Navutia majini. They believe that they are good demons and bad demons.
na majini mabaya. And yes, that is what they believe.
Hivyo ndivyo wanavyoamini.
Wanasema kuna demons zinaletanga baraka
They say that there are demons that bring blessing.
So now when they burn the ubani,
Wanapochoma ile incense, they invite those demons.
huwa wanaalika majini. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So hiyo harufu inaalika mtu.
That smell invites somebody.
Sasa Mkristo pia kuna harufu anastahili kuwa nayo
A believer also, there is a smell that you must have,
ambayo it is an attraction to our God.
which attracts, namvutia Mungu wetu.
That smell invites God to come in.
Hiyo harufu inamkaribisha Mungu kuingilia kati,
And always God will stay in such a smell because that is what he loves.
na Mungu atakaa karibu na wewe, atakaa mahali kuna harufu kama hiyo, maana anapenda harufu hiyo.
But when your smell is like this,
Lakini wakati harufu yako inakaa kama ubani ya kiburi,
ya kiburi, harufu ya kiburi,
when you smell pride,
my friend,
ndugu yangu,
God can never come in such a situation.
Mungu hawezi kukutembelea katika maisha yako.
Tukianza ibada, naambia watu worship waabudu, waabudu.
When you tell the worshipers to worship,
That worship invites God. Hiyo worship inatengeneza anga, ile anga Mungu apendezwe nayo.
hiyo maabudu yanamvutia Mungu. We are creating atmosphere, an atmosphere that can attract God.
Na mtu anasema nini? Ana moyo uliobondeka hapo, unakuta kwamba anashuka.
A heart that is broken, he comes down.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na wakati anashuka anafanya mambo.
And when he comes down, he does great things.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The point number 2 after kiburi,
Ulimi wa uongo, a lying tongue.
ulimi wa uongo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulimi wa uongo.
A lying tongue.
Wengine wanasema ni hekima tu hiyo.
Some people say that lying is wisdom.
Be very careful kwa mambo ya uongo, because something that God hates.
Uwe makini sana when it comes to lying. Because kama kuna kitu Mungu anachukia.
Sijui utadanganya namna gani,
I don't know how you're going to lie.
but any kind of uongo,
Kitu uongo aina yoyote Mungu anachukia.
God hates that one. And anything God hates, if you will not avoid it,
Na chochote ambacho Mungu anachukia, kama tusipoiepuka,
that marriage of you and your God will break up.
ndoa yako au uhusiano wako na Mungu utavunjika.
Alongside, that marriage will break up.
Hiyo ndoa pia itavunjika.
Another point.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Hands that shed innocent blood.
Hapo najua wengine wanasema na wewe ni polisi, si umeua.
I know some are saying you are a policeman, you have killed.
You are a policeman.
Na wewe ni askari.
I know.
Najua.
We have been given names.
Sisi tumepewa majina.
Killers.
Wauaji hao.
Corrupt people.
Watu wafisadi.
We have been given mashetani. Sisi tumeitwa shetani, tumeitwa wauaji, tumeitwa yani all kinds of bad names.
We have been called demons, killers, majina yote mabaya mmetuita.
You have called us, but I thank God because of my God.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu wangu.
Did not see a killer.
Hakuona muuaji, hakuona mtu mfisadi, aliona mtu wa Mungu na akaniita, akafa kwa ajili yangu.
Did not see a corrupt man. He saw a servant God. And he called me. He died for me. He said, my son, come, have peace with me.
Akasema, mwanangu, njoo uwe na amani nami, njoo nitumikie.
Come and serve me. As Petro was chosen
Kama vile Petro alivyochaguliwa
from fishing the fish,
kutoka kuvua samaki,
he was taken from there and he was brought to fish the men.
akatolewa akahamishwa pale, akaletwa kuvua wanadamu.
I was also called a killer.
Mimi pia niliitwa muuaji, nikaitwa muuaji, Mungu akanichagua.
I was known as a murderer. And God took me. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you know what?
Unajua nini?
Do you think kwa sababu nimeokoka, I will not kill?
Unafikiria kwa sababu nimeokoka sitaua?
That power of police officer,
Hiyo nguvu na sheria ya askari si mimi niliyeiandaa, ni Mungu wa mbinguni.
it is not me who prepared it. It is God in heaven. And let me ask a question.
Wacha nikuulize swali.
Now, currently we are here.
Sasa tuko hapa
Like what last time I came here.
kama wakati ule mwingine nilipokuja hapa,
My brother was telling me, I thought you will come the way you came last time.
ndugu yangu alikuwa ananiambia, nilikuwa nafikiria utakuja vile ulivyokuja wakati ule.
When I was armed and I was the gadget, I had the communication gadget.
Nilikuwa na silaha na nilikuwa na kifaa cha mawasiliano.
So now at such a situation, I'm here now.
Nije katika hali hiyo, niko hapa,
And then enemies coming and they start killing you.
alafu adui wanaingia, wanaanza kuwaua.
Let me ask, what will I do?
Wacha niulize, nifanye nini?
There is a police officer, a GSU police officer.
Hiyo ni kufa kiujinga. And me personally, I don't die such kind of death.
He died stupid. Mimi siwezi
Me personally. I don't.
kufa kifo cha aina hiyo.
Because I know God called me with a purpose.
Maana najua Mungu aliniita na kusudi, na nitasimama imara na hilo kwa hilo kusudi.
And I will stand firm on that purpose. So jamaa pale Nairobi wako maandamano.
In Nairobi, people were demonstrating.
Then watu hao wamewavamia, wanawapiga mawe nini.
Many people were fighting them, throwing stones.
Then jamaa akachukua bunduki, akapiga magoti anaomba.
And he took his gun. He began praying.
Wale askari wengine, do you know, alipigwa mawe akauawa pale na akanyang'anywa bunduki. And he died.
He was stoned and hicho ni kifo cha kijinga wa hali ya juu.
That is a stupid death. Hii ni ujinga umefanya. And do you think you will not even go to heaven?
Huyo mtu hawezi enda mbinguni.
At your praying, you will not go to heaven because of that.
Huyo hataenda mbinguni maana amejitia kitanzi.
God called you as a police officer, as a soldier, that you protect other people from their enemies.
Mungu alikuita kama askari, kama mwanajeshi, ulinde watu wengine kutoka maadui zao. Amen. Haleluya.
I cannot stop there.
Siwezi kusimama pale.
A thief is stealing in another neighbor's house.
Mwizi anaiba hapa kwa nyumba jirani, na mimi ni askari.
I'm a police officer. And then I say, ah, it is not my house.
Ah, si nyumba yangu najua.
My friend, ati nimeokoka.
I'm born again.
Ati nimeokoka. Utaenda jehanamu.
I'm born again.
Hiyo.
You go to hell.
Let us understand what salvation is.
Tuelewe wokovu nini?
If we shall not understand what salvation is, my friend, we shall be in church and we shall not see the kingdom of God.
Kama tuelewe wokovu nini, tutakuwa kanisani na tutaona ufalme wa Mungu. Amen.
Yes.
Ndio.
I'm a police officer.
Mimi ni askari,
It is God who has appointed me.
ni Mungu aliyeniita.
The Bible says it is God who chooses rulers, who appoints people, who places people in positions.
Ni Mungu anayechagua watawala, watu hao, anayeweka watu katika nafasi.
If you are placed in a position to do such stupidity, saying that you are saved, let me tell you the truth.
Kama umewekwa katika nafasi na ufanye ujinga kwamba umeokoka, wacha nikwambie, okoka tena, maana hakuna mahali unaenda.
Get saved again, because you are going nowhere. Yes. About salvation, you have to understand.
Zaidi ya wokovu lazima uelewe.
There are times of prayer. That is why Ecclesiastes says this. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna.
Mhubiri, the book of Ecclesiastes says there is a season for everything.
Yaani wewe unachukua wakati wa kuvuna,
A season of harvest, and you plant during that season.
unaenda unapanda. Wakati watu wanapanda, wewe unataka kuvuna.
When others are planting, you want to reap.
You are going against the word of God.
Unaenda kinyume, unakiuka kanuni za Mungu.
Yes. If I'm here and I'm armed, I have all the knowledge
Kama niko hapa na nina silaha, nina ufahamu wote
of the training of police, and you are an enemy, you are killing somebody, I will kill you.
ya mafunzo ya askari, na wewe ni adui, unaua mtu, nitakuua, nitakuua, na mimi ndio nitakuwa kwanza kuingia katika ufalme wa Mungu.
I will kill you. And I will be the first one to inherit the kingdom of God. Yes. I will be the first one to enter the kingdom of God.
Nitakuwa kwanza kuingia katika ufalme,
Why? Because I'm doing God's work.
maana nafanya kazi ya Mungu,
I'm doing what the Bible, what God has told me to do.
maana nafanya kile ambacho Mungu amenitia kufanya. Amen.
Kwani wale walichaguliwa wakawekwa wakapiga wale Wafilisti, Daudi alikuwa waachie Wafilisti waendelee kuwa watu wa Mungu.
So David was to leave the Philistines to kill the Israelites. No way.
That is not the purpose. Huyo jamaa wa Yesu yule, nimwambia I wish you.
That police, that GSU officer.